Taarifa iliyotufikia lakini one of the breaking news kwa chama Chadema, yani mpaka hapa utabiri umekamilika na unaweza kuwa umetabirika kwa 70% na kuendelea, yani kwa ile kauli tu ya Tundu Lissu kwamba Chadema sio mama yake, manake mpaka hapo imetupa credit kubwa kabisa kukwambia kwamba huyu Chadema ndo basi tena. Inabidi uweze kuelewa, bila D mbili huwezi kuelewa hiyo kauli, hata kama ameweza kuomba radhi, lakini siku zote kilichomjaa mtu kwenye nafsi yake ndicho kimtokacho. Yani hilo ni lazima ukubali. Yani kama kwenye akili yako ulijaza matusi, manake utakuwa unazungumza matusi. Kama ulijaa unafiki, basi utakuwa unazungumza unafiki. Na inavyoonekana, inavyoonesha ni kauli ambayo ilikuwa imemjaa Tundu Lissu katika akili yake. Yani yeye sio kwamba ni king'ang'anizi kwenye chama Chadema, manake muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote ana uwezo wa kufanya maamuzi kuondoka katika chama hicho. Hivyo inabidi watu waweze kuelewa, yani ifike muda, ifike mahala watu wajue tu ukweli na sio kumuona kiongozi labda ni mbaya ama kiongozi labda anafanya tofauti ama amezungumza vibaya, ila kiuhalisia na kiukweli huyu jamaa Chadema sidhani kama ataendelea kuwepo au sidhani kama moyo wake na mapenzi yake yapo ndani ya chama cha Chadema. Hili ni lazima tuweze kulielewa. Kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.